Mambo vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu basi kwa wasaa mwingine ama wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yametokea, yanayotrend ama kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Sasa kuna mambo mengi lakini kuna kitu ambacho nimekinyaka huko nami nikaona pia nikusogezee kuhusiana na Tanasha Donna Oketch ama mama yake Nasib. Najua utajiuliza kwamba amefanya nini huyu ex wa Diamond Platnumz, mbona hakauki kwenye midomo ya watu? Of course sasa hivi Tanasha Donna amekuwa ni star, kwa kila analolifanya lazima afatiliwe katika jicho la tatu zaidi. Yaani kila sehemu lazima awekewe CCTV kamera ili kila mtu ajue ni kitu gani ambacho anakifanya, na ndicho kitu ambacho kinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtu yuko radhi aingie Instagram aache kuangalia kwanza peji nyingine, moja kwa moja akliki kwenye peji ya Tanasha ili ajue ameposti nini, amevaa nini, amefanya nini. Hivyo ndivyo ndio position ama level aliyofikia sasa hivi Tanasha. Well, sasa kama tunavyojua ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye talent yake hii ya uimbaji ama passion yake ambayo yuko nayo sasa hivi, na nilikutoka kukujuza habari yake kwamba amefurahi sana na ameshukuru watu wote waliomsapoti tangu alivyoutambulisha huu wimbo wa Laya ambao ameshirikiana na Masauti mpaka leo hii umefikisha 1 million viewers. Lakini pia jambo ambalo nimelinyaka huko Instagram na nikaona ni vyema nije nikudokeze ama nikushirikishe nawe uweze kujua kwamba haya mambo yamekaa vipi. Kuna jambo ambalo nimelipata huko, basi ukitaka kujua ni jambo gani kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia, kwamba je, Tanasha huyu wa sasa ndio mchuchu wake mpya ama je ni vile mambo tu watu wanaopenda kuyakuza, kwa sababu Tanasha alithibitishia kwamba yeye kwa sasa hivi kwenye mahusiano hapana, mpaka labda miaka 5 huko ya mbeleni inayokuja. Sasa watu wanajiuliza, Tanasha wewe utawezaje kuishi hivi bila boyfriend eh? Unawezaje kuvumilia miaka 5 hiyo bila ya unajua vile yani. Sasa kwa hili lililotokea watu wanajiuliza maswali mengi sana kwamba huyu ndo mchuchu au ni kazi tu ndo alikuwa anafanya pamoja. Ukitaka kujua ni nani ninayetaka kumzungumzia basi kaa na mimi mwanzo mwisho. Right now nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Well, sijaelewa ni kwa nini waja ama watu tumekuwa na dhana ile tofauti ya kuamini kwamba hakuna urafiki wa kweli kati ya mdada na mkaka au hakuna urafiki wa kweli kati ya mwanamke na mwanamume. Yaani ikitokea kwamba kuna urafiki ule uliopitiliza, yani kwamba kila sehemu wako wote wanapostiana wanafanya nini, basi moja kwa moja tu anasema hao ni wapenzi, hata kama kuna ukaka na dada ndani yao au hata kama hawana upenzi, watu wanakuwa tu wanayakuza yale mambo au wanaelewa hivyo kwamba hapana, hii hauwezi kuwa na urafiki wa kawaida, wakati inawezekana kabisa kuwa na urafiki na mtu kama mtu wa kike kuwa na urafiki na mtu wa kiume ambao hautoenda kabisa kwenye ule upenzi, japokuwa sometimes mnaweza mkawa vile mnafanya nini, mnajifurahisha furahisha kuongea mambo kadha wa kadha, lakini hivyo yani kuna ule urafiki ambao mtu unaweza ukakaa na mtoto na mtu wa kiume, kama ni wa kike unaweza kukaa na wa kiume wala usifeel chochote, wala hata vile yani zile chembechembe za kumpenda au kuwa na feelings au kuwa na mahusiano naye usiwe nazo. Lakini pia hata kwa mtu wa kiume anaweza akawa na ukaribu na mdada na wala sio na mahusiano naye, just ni urafiki tu wa kawaida. Kila mtu akawa na nilia kwenye maisha yake ya mahusiano mengine, akawa na boyfriend wake au akawa na girlfriend wake pembeni, unaona. Lakini kupitia sasa kwa Tanasha Donna, watu kuna jambo ambalo wamelihisi kwa huyu Masauti ambaye amefanya naye mziki ama huo wimbo wa La. Baada ya Tanasha Donna mwenyewe kuposti kitu fulani hivi kwenye Instagram page yake, alafu Masauti pia kuna kitu akakicomment, watu wakawa wanasema mbona sasa mmeanza hivi bado mapema, mtafika kweli? Anyway, Tanasha Donna masaa machache yaliyopita aliposti kama ka video clip fulani hivi ka TikTok kakionyesha kama wakiimba yeye pamoja na Official Masauti huo wimbo wa Laya. Yaani kama unajua wimbo upo kama na majibizano fulani kwamba huyu jamaa anamnyemelea au anamtaka Tanasha, alafu vile yani Tanasha hataki, ampi mpaka amuelewe, unajua. Sasa Tanasha Donna akaandika caption, akaandika Masauti, Official Masauti, don't rush, you can look baby but you can't touch. Yani ni kwamba unaweza tu kuangalia lakini huwezi kushika, yani kwamba tu utakula kwa macho. Akamaliza kusema na sikupi, yani mpaka nikuelewe. Ameandika maneno ya kwenye ule wimbo wa Laya.
Kwamba yani hiyo kazi yote anayoifanya Masauti, yani wewe endelea tu kubwaboja bwaboja, lakini mimi sitokupa chochote, yani wewe utaishia tu kuona kwa macho, lakini hauwezi kugusa wala kuonja, unaona. Sasa Masauti akamwambia hata kisi basi baby ya mashavuni hutaki pia. Yaani kwamba sawa, hutaki nishike, hutaki nionje, hutaki nifanye nini, lakini hata ile kisi tu ya shavuni hapa ambayo wala sikugusi na nasogeza tu lips zangu kwenye shavu lako, hutaki pia. Akataja pale neno bebe. Then Tanasha akamjibu akamwambia Official Masauti, hiyo labda naweza, yani labda hiyo kisi ya shavuni labda anaweza. Sasa watu wamechukulia katika ile hali ya userious, unajua kwanza mpaka Official Masauti aende kumuita bebe Tanasha Donna, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini pia Tanasha ile jibu alilojibu kwamba labda hiyo kisi naweza nikakuachia shavu langu kanikisi. Kwa misingi ipi Tanasha umwachie mwanaume mwingine ambaye hauna mahusiano naye shavu lako alikisi? Unamtengezea mazingira gani? Kwa sababu mwanaume ukishamzoesha hivyo moja kwa moja itakuwa ni kitu ambacho mtakuwa mnakifanya mara kadha wa kadha, kitakachojenga chemistry fulani hivi, kitakachojenga kitu fulani hivi ambacho kitakuwa kitawaunganisha zaidi ama kuwa na ukaribu zaidi wa wapenzi, sasa sio urafiki wa kawaida. Sasa hii kitu watu wamechukulia katika engo tofauti kabisa, watu mawazo wakayapeleka pengine kabisa kwamba Official Masauti, mbona umeita bebe Tanasha? Alafu kwa nini unalazimisha hiyo kisi ya mashavuni wakati amekwambia yeye hataki kabisa kukupa chochote, japokuwa yale ulikuwa ni wimbo tu. Sasa huku katika harakati za kupromote wimbo wao ndo wamejikuta wanajibizana hivi, yani kwamba Masauti anamwambia hivi Tanasha, Tanasha anamjibu kwamba kwa hiyo kisi mimi naweza nikakupatia, lakini hayo mengine utabaki tu kuangalia, wala sikupi mpaka nikuelewe. Bana, of course huu wimbo ukikaa kwa makini na kusikiliza, kuna vitu ambavyo ameviimba na kuvimaanisha kabisa na vinatufundisha hata sisi. Yani ni kwamba vile sio kila mwanaume anayekuja kwako ati vile akikugusa kidogo tu na yeye vile ushalegea nini, unamlegezea, unafanya nini, unajua. So hapa Tanasha tunaona kabisa alikaza kabisa kwamba mimi sikupi mpaka nikuelewe. Lakini wengine wanakumbuka kabisa kwamba huu wimbo walipeleka mawazo yao kwamba huenda Tanasha Donna ameimba kwa upande wa mahusiano yake yaliyopita, kwamba yani alikuwa analegeza hivyo hivyo. Yani kwamba mwanaume akija tu yeye akionekana tu amempenda basi tuende, unaona, na ndio maana akapitia kashikashi ama maumivu mengi. Ila sasa hivi ni kwamba ametia mkazo kwamba sitaki, sitaki, sitaki mpaka nikuelewe, unaona. Kwa hiyo ndo issue iko hivyo. Mimi sijui kwako umelichukuliaje. Je, ni utani tu katika kupromote kazi zao ama ni utani tu wa kama ni watu ambao wamefanya kazi pamoja, ama kuna ukweli kati ya haya mambo? Maana unajua mtu hauwezi kaandika tu, mwisho wa siku kama walikuwa wanaitana kaka na dada Aunty Ezekiel pamoja na Kusa, mwisho wa siku tunaambiana kwamba wana date, unaona. Japokuwa sawa Tanasha Donna hata aliwahi kuzushiwa yupo kwenye mahusiano na Jamal Gaddafi ambaye sasa hivi tumeaminishwa kwamba ndo meneja wake kwa hiyo kwenye mziki wake, lakini tukaja kuona kwamba hawako kwenye mahusiano. Sasa hivi limekuja hili hapa la Official Masauti pamoja na nani? Pamoja na Tanasha Donna. Sijui kama ndo itaenda kweli ama ni vipi, lakini sasa itakuja kutengenezea picha mbaya kwamba kila kitu tutakachohisi basi ni kweli, kwa sababu Tanasha huyu ni kuna Mbosso ambaye amefanya naye wimbo, unajua, lakini ule wa Lavia amefanya ataendelea pia kufanya nyimbo nyingi na wanaume ama na wasanii wa kiume kutoka sehemu mbalimbali. Je, hao pia tutahisi atadate nao au anadate nao kwenye atakuwa kwenye mahusiano nayo ya kimapenzi? Mimi sielewi waja huwa wanafikiria vitu gani zaidi, na sijui kwako pia una mtazamo gani kuhusiana na hili. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau pia kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.